Somo la leo ambalo linasema dhambi ya kubeti. Dhambi ya kubeti ambayo leo kubeti kumekuwa ni kawaida na sio dhambi tena mtaani. Yaani watu wameiona kuwa ni kawaida, lakini ni dhambi, ambapo sasa tuna fungu ambao tutaenda kuangalia aya ya kwanza ambayo itajenga msingi, ambayo inasema Habakuki 2:9 inasema, ole wake yeye aipatiaye nyumba yake mapato mabaya. Kwa hiyo kuna mapato ambayo yanapatikana kwa udhalimu, yanaitwa mapato mabaya, lakini kuna mapato ambayo ni mapato yanapatikana kwa uhalali, ni mapato mazuri. Kwa hiyo inabidi sasa tuangalie ni mapato yapi yanayopatikana kwa uzuri na ni mapato yapi yanayopatikana kwa mabaya. Kwa namna gani? Ukifuatilia neno hili beti, neno beti nilipolifuatilia kwa Kiingereza nikaona kwamba tafsiri yake kwenye dictionary English to Swahili dictionary inasema kwamba ni kuwekeana dau. Tafsiri halisi ya neno kubeti ni kuweka dau, yaani kwamba ninaweka pesa kiasi fulani kwa ajili ya kwamba ninategemea kwamba nitakuja nipate pesa kubwa zaidi ya niliyokuwa nimeweka. Hivyo ndivyo kubeti, na watu wamebeti, wamebeti na wamebeti. Lakini pia kubeti ni kubashiri. Unaweza kubashiri kitu fulani ambacho hakijatokea. Mfano jinsi watu wanavyobeti, wanabashiri mechi fulani na fulani, yaani mechi ya mpira wa miguu. Na mpira wa miguu ni dhambi, bado pia inafuatwa na dhambi nyingine ya kubeti. Sasa leo tunazungumzia kubeti. Nisikilize vizuri. Mwanadamu amebuni mavumbuzi mengi ya namna ya kupata pesa. Nisikilize. Mungu aliweka namna ipi ya watu kupata pesa? Naelewa hilo swali? Halafu ile tuje tuone ya shetani nayo ikoje. Sawa eh? Njia nyingine ya shetani nayo ikoje? Ya Mungu ikoje? Nisomee Mithali 13:11. Mithali 13. Proverb 11. Mithali 13:11 inasemaje? Sikia.
Inasema, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka.
Kumbe kuna mali inapatikana kwa haraka, lakini inafanya nini?
haraka, Itapunguka.
Inapunguka. Ehe.
Bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishwa.
Aha, kuna mwingine anachuma kidogo kidogo na anafanyeje?
Kidogo Anazidishwa.
Anazidishwa. Nisikilize. Mungu amempa mwanadamu namna ya kutafuta kipato cha halali, sio kwa mapato mabaya, kwa halali, lakini atachuma kidogo kidogo. Sawa eh? Kipato ni cha halali na unapata kidogo kidogo. Nakumbuka mwisho wa siku Biblia itabiri kwamba siku za mwisho watakuwepo watu wenye kupenda fedha. Sawa eh? Sasa nataka nikuonyeshe hapa kuna kuwaje. Sawa? Mungu anataka utafute pesa kidogo kidogo, sawa? Na ukishatafuta kidogo kidogo, utakachokipata kidogo kidogo na kwa halali. Kile utakachokipata kwa halali, ingawa ni kidogo, Mungu atakubariki, atakuongezea. Lakini ukitafuta kwa haraka itapungua. Ndo kama hiyo hivi yale ya kubeti, ukipatia mkeka within 1 hour unaweza kupata milioni 5, si ndio? Lakini ni halali na iko ni imetafutwa kwa njia isiyo halali, si ndio eh?
Haraka.
Ehe. Kwa hiyo wewe unayebeti, haumo humu ndani, bahati nzuri. Yeye anayebeti anabeti ila anajua kwamba anapata kwa haraka, lakini ni kinyume cha nani? Cha Mungu. Na ndio maana ninaita dhambi ya kubeti. Dhambi ya kubeti kabisa. Sikia, 16:8 Mithali. 16:8 Mithali. Proverb 16 verse 8.
Anasema, afadhali mali kidogo pamoja na haki.
Sikia, ni afadhali upate mali kidogo pamoja na nini?
Na haki,
Lakini kwa haki. Yaani ni haki yako. Sawa eh?
kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu.
Kuliko mapato mengi pamoja na nini?
Udhalimu.
Yaani mapato yaliyopatikana kwa udhalimu. Sawa eh? Sasa cha ajabu hii, eh? Cha ajabu leo hii ninakwambia hivi, hata kile ambacho kinapatikana kwa kubeti, yaani mtu akikurupushwa aende kanisani atapeleka pesa ambayo imepatikana kwa kubeti na anaipeleka kwa Mungu. Malaki 1:13. Ukipeleka pesa hiyo kwa Mungu, Mungu anasemaje?
Tena mwasema,
Tena mnasema,
tazama jambo hili linatuchokesha
tazama jambo hili linatuchokesha Namna gani?
namna gani? Nanyi
Nanyi
mmelidharau,
mmelidharau, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu.
Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa nini?
Udhalimu.
Kwa udhalimu. Ndio hicho kinakuja kutolewa zaka na sadaka, na ni kumbe ni mali imepatikana kwa udhalimu, kwa kubeti. Sawa eh? Na nisikilize vizuri, ngoja nikusomee nukuu moja hapa kutoka kwenye kitabu kinaitwa Counsel on Stewardship, mashauri juu ya uwakili, 134 paragraph 4 inasema hivi: Shetani amebuni njia nyingi ili mali ya Mungu itumiwe vibaya. Moja, karata. Mbili, kuwekeana dau, ndio hii kubeti. Kuwekeana dau ni kubeti, sawa eh? Kamari, gambling na nini? Mashindano ya farasi na sinema. Jicho letu mtaani tunaangalia moja baada ya nyingine. Leo tunaongelea tu kubeti. Sikia. Haya yote shetani ameyabuni na amewavuta watu wapendelee vitu hivi na kuyataka sana, kana kwamba wanashindania uzima wa milele. Watu wengi hurundika fedha nyingi kwa michezo hii, na matokeo yake ni kwamba uwezo waliopewa na Mungu kwa kununuliwa na damu ya mwana wa Mungu huharibiwa. Nguvu za mwili, roho na ubongo zilizotolewa na Mungu kwa ambazo ni mali ya Kristo hutumiwa kwa kazi ya shetani ili kuwapotosha watu toka kwa utakatifu wa haki. Sikia, Mungu amekupa fedha. Kabla ya kubeti, Mungu anakupatia fedha. Anapokupatia anataka uitumie vizuri, si ndio? Anataka uitumie vizuri. Lakini hiyo pesa Mungu huyo huyo alikupa akili. Mungu huyo huyo akakupa nguvu. Badala ya hivyo vitu alivyokupa Mungu uvitumie vizuri, unavitumia katika kazi ya shetani. Nisikilize. Hapa duniani kuna sehemu mbili tu za kuweka pesa. Unanielewa? Hapa duniani kuna sehemu ngapi? Mbili tu za kuweka pesa. Kuna kuweka pesa upande wa Mungu na kuweka pesa upande wa shetani. Hivyo basi, pesa yoyote inayotumika sivyo upande wa Mungu, iko upande wa shetani. Hata kama umenunua pipi. Halo? Hata kama kuna pesa umeinunua pipi, hiyo inahesabika imetumika kwa shetani. Niulize kwa nini? Aha, 55:2 Isaya.
Kwani kutoa fedha
Sikia. Kwa nini unatoa fedha
kwa ajili ya kitu ambacho si chakula?
Pipi ni chakula? Pipi ni chakula?
Hapana.
Kinashibisha?
Ah, sawa sawa. Kumbe wanashiba pipi. Soma twende. Twende.
Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Oho, kumbe kuna mapato yanatolewa kwa kitu ambacho
Hakishibishi.
sigara. Sio chakula, hakishibishi. Lakini mtu anafanya nini? Hiyo pesa inahesabika imetumika kwa shetani. Mnanielewa vizuri? Hiyo iko hivyo. Sawa eh? Yaani kutoa pesa kwa kitu ambacho sio chakula na hakishibishi. Bisukuti, big bomb. Haya. Haya. Twende vizuri. Sikiliza. Hiki kitu, sikia. Hii habari ya kubeti ilijaza uzalimu kipindi cha kabla ya gharika. Msidhani yameanzia leo, kimeanzia huko kitambo. Na ndio maana Mungu wakati wana wa Israeli walipoingia Kanaani aliwaonya. Wana wa Israeli kabla wanatoka Misri walikuwa hawabeti njiani, walikuwa hawabashiri njiani. Lakini kabla hawajaingia katika nchi ya Kanaani, Mungu aliwaonya akawaambia, msije mkajifunza habari za kubashiri. Torati 18:9. Torati Deuteronomy chapter 18 18:9 twende mpaka 11. Torati.
Inasema,
Ehe.
utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana
Utakapokwisha, sikia hiyo ni nchi ya Kanaani wanaambiwa utakapokwisha kuingia katika nchi upewao na Bwana Mungu wako.
Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako
Sikia, anaambiwa taifa la Israeli, asionekane kwako,
mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto,
asipatikane binti anapitishwa kati ya moto. Hiyo ni desturi, tutaiona mbele ya safari, nisizungumzie leo, iache tu. Twende ya pili.
wala asionekane mtu atazamaye bao,
Wangapi wanatazama bao? Jicho letu mtaani, sehemu ya kwanza. Asionekane kwako mtu atazamaye nini? Bao. Mcheza bao na mtazama bao ni kikombe kimoja. Asionekane kwako mtu yule atazamaye nini? Inaitwa nini leo? Drafti. Sawa eh? Sawa sawa. Twende.
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
Sikia. Wala mtu atazamaye nini?
nyakati mbaya,
Nyakati mbaya. Huyo watatu. Twende.
wala mwenye kubashiri,
Au mwenye mechi ya Simba na Yanga, mwenye kubashiri. Ehe.
wala
Huyo wanne. Mwingine
msihiri,
wala msihiri asipatikane huko. Ehe.
wala mtu alogae kwa kupiga mafundo.
Yeah. Au mchawi arogae kwa kupiga mafundo. Subiri kidogo. Ukisikia kupiga mafundo ni kuvaa ilizi. Shangaa mtu amejaa fundo kubwa begani, kumbe ameilizi. Fundo kubwa kiunoni, kumbe ni ilizi. Asionekane kwako mtu afungae mafundo kwa kuloga. Unanipata vizuri? Hiyo ni Biblia. Ilikuwepo huko. Ngoja nikuthibitishie. The History of Redemption. Sawa eh? The History of Redemption au Desire of Ages. Desire of Ages, yani tumaini la vizazi vyote. 633 paragraph 2 inasema, how was in the Noah's day? Ilikuwaje katika siku za Nuhu? God saw that wickedness of man was great in the earth. Maovu ya mwanadamu Mungu aliona yalikuwa ni makubwa katika dunia.
And that every imagination, na kila wazo, of thought of his heart was only evil continually. Yaani Mungu aliona kila wazo analoliwaza mwanadamu ni baya mwendelezo, yaani linaendelea kuwa ni baya tu, mwanzo mpaka mwisho ni ubaya. Sikia, ukisoma Genesis 65 amekoti, the inhabitant of the antediluvian world turned from Jehovah, refusing to do his holy will. Watu waliokuwa wakikaa katika dunia kipindi kile walikataa kufuata mapenzi ya Mungu matakatifu, walikataa. They followed their own unholy imagination and perverted ideas. Walifuata tamaa zao wenyewe, mawazo yao wenyewe. Anasema it was because of their weakness and it was because of their wickedness that they were destroyed. And today, aha, sikia hii sentence. And today the world is following the same way. Na leo dunia inafuata njia ile ile, the same way. It present no flattering signs of millennial glory. The transgression of God's law, uharibifu wa amri za Mungu, are filling the earth, unajaza dunia with wickedness. Sikia hii ya mwisho sentensi hii. They are betting, they are betting, they are betting, kubeti. Their whole racing, mashindano ya farasi, wanabeti mashindano ya farasi. Ingawa hapa Afrika sijayaona sana, lakini Ulaya yapo mengi sana. They are gambling, uchezaji wao wa kamari. Their dissipation, their lustful practice, their untamable passion are fast filling the world with violence. Haya mambo yanaijaza dunia uasi, violence, uasi imeijaza dunia, uasi wa amri za Mungu. Nikwambie, huwezi kutoka kwenye kubeti, kubashiri mechi ukasoma Biblia. Kwa sababu gani? Mawazo yako yanasema ije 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 ije, sawa eh? Halafu unawaza tu nikizipata zile pesa, nikizipata zile pesa, sawa eh? Yaani ndicho unachowaza. Kwa hiyo akili yako inategemea ile pesa, oh, ikija ikija ikija, halafu bahati mbaya kabisa inakuja imechana mkeka, hujapata chochote. Ndiyo akili inavyosumbuka na mawazo kama hayo, lakini Mungu hajaacha bila kuonya watu. Yohana wa kwanza 1:9. Wito wangu kwa wewe unayebeti na una kaka yako anayebeti, nenda umshauri blaza, yeye pesa haitafutagi hivi rafiki yangu, tutafute kwa namna nyingine. Maana mtu anapoteza muda kucheza kamari mpaka nchi, unajua nchi yenyewe inakuwa hata ni masikini kwa sababu ya watu wanakuwa tu ni masikini, hawafanyi kazi, wanategemea wafanye kubeti, yaani wanaona kazi za kutumia mikono migumu ni ngumu, kwao wanapenda, wanaita kitonga, mteremko, yaani wanapenda maisha rahisi fulani hivi, maisha yasiyo na kazi. Na nilikuwa nikifuatilia hata elimu, namzungumzia elimu, nazungumzia hata nini, hata elimu. Shetani anakufanya, nisikilize vizuri, Mungu anataka ufanye kazi ubarikiwe. Hiyo ndio kazi ya Mungu, ndicho anachokitaka. Shetani anataka upate kitu kwa kirahisi. Unanielewa eh? Upate kitu kwa kirahisi. Na hiki kitu kimesababisha uharibifu wa kila kitu, hata mazao tunayolima. Unaweza kukuta kuna mazao mengine yanaambiwa ni miezi miwili tu kishaiva. Ni shetani, ni mipango ya shetani. Kipindi cha nyuma, nazungumza na hiki kizazi, kipindi cha nyuma, mbegu ya mahindi, nadhani kama ni Wakuria au ni watu fulani wameishi vijijini wataweza kunielewa. Walikuwa wanatunza Wanatunza mbegu ya mchele au ya mahindi mwaka huu mpaka mwaka ujao. Lakini leo mtu anavuna, anakula vyote, alafu mwakani ananunua ingine. Na shetani akajua hiyo. Kwa hiyo kila siku anakubadilishia mbegu, anakubadilishia mbegu, anakubadilishia. Dunia hii ya leo inapenda vitu virahisi rahisi. Hey, chemistry, physics, mathematics, form 3 unaambiwa tumia nini? Nini? Calculator. Huo mtindo umekuja juzi. Na inawezekana hata miaka 3 haujamaliza. Akili ifanye kazi. Nikwambie kazi ya hesabu kubwa ni kupanua akili yako. Solve. Sasa unashangaa unamaliza kupata akili haijapanuka, yani bado uko vile vile. Kwa sababu mnapenda ukiona kahesabu kama mtu ta sikiliza, hata humu ndani nikiuliza 12 mara 12 table iko wapi? Tunatafutana. Lakini what nisikufiche, kama ungekuta sisi tukiwa hata la 4 la 5 hivi, yaani kwa kurupisha 9 mara 9 81, yaani ushaenda haraka haraka tu. Lakini leo kichwa kina load, kinakuandikia kabisa please wait kidogo, nitafute. Nitafute. Ni kwa sababu ya mitindo ya maisha tunavyoenenda. Yaani kila mtu anataka kipatikane kirahisi. Na mtu akionekana anafanya kazi, anajituma, yaani tena mwingine tena anaanza kumgeuka huyo huyo. Aya, ni jamaa huyu anakomaa huyu. Sana liko shinga. Yaani hivyo yani. Mungu anataka ufanye kazi. Katika Israeli ilikuwa ni makosa makubwa mtu kukua bila kukalilishwa torati katika familia, na ni lazima afundishwe kazi za mikono. Hiyo ndio Israeli ilikuwa. Yaani hakuna mtoto wa Israeli, wana wa Israeli walioishi bila kazi za mikono. Leo hii kitoto kinakuwa kinakulia huko juu, hakijuaji hata mchanga ukoje, hakajui hata kupika kama ni kaki, yaani kanapiga tu upepo huko juu. Yaani hizo ni anasa za dunia. Na niwaambie ni kwamba kwa nini yani watu hawajipendi, hawapendi wenzao. Kuna ombaomba wengi mtaani wa kutosha kabisa, hadi ukainue gorofa la kutoka hapa chini ngazi ya 300. Huyu ombaomba hana chumba hata cha kulala, kwani simsaidie? Huko kunaitwa kujipenda wenyewe, na ndio waliotabiriwa watakuwa watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kama unafanya hayo mambo, wito mmoja, kama ni kaka yako, wito huu hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9. Tutamalizia hapo.
Inasema, tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
hata atuondolee dhambi zetu zote,
atatuondolea dhambi zetu namna gani?
Na kutusafisha na udhalimu wote.
Na kutusafisha na kila udhalimu wote. Atatusafisha dhambi zetu zote na kutusafisha na kila nini? Udhalimu. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyingi nyekundu kama damu au kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Isaya 1:18. Hiyo ndio. Mpendo, mpendo, kama una beti, kama una ndugu yako ana beti, mwambie kabisa yu kinyume cha Mungu. Mungu anataka tufanye kazi na ametupa siku 6 za kufanya nini?
Kazi, sio za kubeti. Siku sita fanya nini? Kazi. Lakini siku ya saba fanya nini? Utapata vitu vingi. Mungu anataka ufanye kazi upumzike. Unageuza kubeti kuwa kazi, mpendo. Wasaidieni. Ninawaambia haya, kesho na kesho kutwa ninyi na nyie mko mtaani. Puka hivyo vitu.